Ni Jumatano ya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022. Karibu sana katika Morning Bell na kusogezea vichwa vya habari magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, na mkononi mwangu na gazeti la Mwananchi, Majira, Nipashe, Uhuru pamoja na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Mwananchi, Dr. Tulia ahidi mambo matatu, ni baada ya kuchaguliwa spika wa bunge, wagombea wenzake wanne waambulia sifuri, inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Othmani Juma na Duni wataja vipaumbele, habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Kesi ya Mbowe, shahidi akana kuwekwa kizuizini, habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Zuhura ongeza idadi wanawake nafasi vyeti, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Watu 9 watiwa mbaroni kwa mauaji ya wanafunzi Sauti, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Ujenzi bomba la mafuta Tanzania Uganda sasa rasmi, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Gazeti la Majira, ushindi wa Tulia, uspika kimbunga, wapinzani 8 waambulia patupu, azoa kura zote, vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na Kafu vyaingia mitini, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Dunia tinga kazini na mikataba mizito, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Siku 4 za moto kwa Luteni Urio za marizika, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 pia. Mwanafunzi amshtaki baba kwa kulazimisha ndoa, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Zuhura Yunus mkurugenzi mpya mawasiliano Ikulu, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Urusi na Marekani zashambuliana mzozo wa Ukraini. Gazeti la Nipashe, Tulia bunge litahoji serikali kwa hekima, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Mrithi wa Maalim Seif ACT Wazalendo aanza na uchumi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Bomba mafuta kuvutia uwekezaji wa trilioni, daraja la Tanzanite lilivyowakuna da, habari inapatikana katika ukurasa wa 15. Auheni kwa watumiaji, bei za mafuta kushuka, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Lissu, Lema na Ben Saanane watajwa kesi ya Mbowe, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Soko jingine la teketea kwa moto, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ukienda kuangalia gazeti la Uhuru ni kishindo cha Dr. Tulia, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Kicheko kila kona, majaribio ya Salenda, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Madhara ya kuugua UTI kila mara, mwanafunzi auawa anyofolewa viungo, habari inapatikana katika ukurasa wa 11. Chongora atangaza neema kwa wakulima wa pamba, aagiza serikali kujenga viwanda mikoa inayolima zao hilo, habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Petroli mafuta ya taa ya shuka, diesel ya panda, Rais Samia amteua Zuhura mkurugenzi mawasiliano Ikulu, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar amsifia Dr. Mwinyi, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Ukienda kuangalia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, safari ya Dr. Tulia hadi uspika wa bunge, Mpango ataka uzalendo bomba la mafuta, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Misri yawekeza trilioni 3 yazalisha ajira 2206, inapatikana katika ukurasa wa 2. Bei ya petroli ya shuka, diesel yaongezeka, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. BOT yaridhishwa na kasi ya uchumi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Moto wateketeza vibanda 350 soko la Moshi. Na mpaka hapa nakuwa sina la ziada katika Morning Berry. Innocent Horomo ndio langu jina. Usisahau kutufuatilia katika Facebook, Instagram na Twitter na kutusubscribe katika channel yetu ya YouTube. Tunapatikana kama Ruvuma TV.